Kausha damu kwa msemo wetu wa Kihindi ni sawasawa na kuni la moto linalowaka umelishikilia. Hutaweza kumaliza ule mkopo kwa sababu ya asilimia 20, 30 kila mwezi. Mwishowe huo msemo wake una maana kuu kwamba wewe usiendelee kushikilia nini kuni linalowaka mkononi, litakuja kukuunguza mkono na kukumaliza na kukufilisi. Ndio maana fupi ya hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Bi Emerald Mutajwa, ni meneja wa biashara Mwanza, benki ya Equity. Ni kweli kabisa, wafanyabiashara wengi ambao pengine kwa kutokupata taaluma sahihi ama kwa kutokuwa na uzoefu kamili, imekuwepo kawaida ya kuchukua pesa, akija benki anasema anahitaji pesa kwa ajili ya kuongeza mtaji. Lakini matokeo yake unakuta pesa ile haiendi kwenye kuongeza mtaji aliousema, anaenda labda kununua kitu kingine ambacho ni tofauti na biashara. Kumbuka kwamba benki inakopesha biashara, na biashara huwa tunaiangalia kabla tujaikopesha, je, ina uwezo wa kulipa yale marejesho ambayo mteja amesema? Na tunapoenda kuongeza tunatarajia kabisa kwamba biashara itakuwa na uwezo mkubwa wa kulipa marejesho. Sasa ikatokea mteja ameenda kupeleka pesa tofauti na lile lengo ambalo alikuwa amekusudia, mara nyingi biashara hizo huwa zinakwama, na matokeo yake ndio tunaona mikopo mibaya, ama unakuta mteja anakuwa na deni, kama tulivyosikia katika kongamano hili, katika forum hii, kwamba kukopa sio tatizo. Mkopo ni ile hali kwamba unaweza kulipa, biashara inaweza kulipa mkopo, lakini inapokuwa kwamba ni deni halilipiki, changamoto zake nyingi huwa zinatokana na mambo kama hayo ya kutumia pesa badala ya kuingiza kwenye biashara kuongeza mtaji, unakuta mteja anapeleka kwenye dhumuni jingine. Yeah.
Hii changamoto imekuwa kubwa kwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, na ndio maana tunawaita hawa wateja kuweza kuwaelimisha na kuwapa elimu. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana hasa kipindi cha nyuma, lakini siku zinavyozidi kwenda wafanyabiashara wengi wanazidi kujitambua. Na tunavyozidi kuwapa elimu wengi wanafunguka, wengi wanaelewa, na hata anapokuja benki tunatamani mteja anapokuja benki aeleze shida yake ni nini. Kwa sababu mteja anapokuwa wazi, anapoweza kueleza shida yake ni nini, benki ina mikopo mbalimbali. Kwa hiyo hata jinsi tunasema jinsi ya kustructure ule mkopo, jinsi ya kuutengeneza ule mkopo, unatengenezwa sawasawa na mahitaji, sawasawa na lengo la mteja. Kwa mfano, tumesema kuna mikopo ya kuongeza mtaji. Mikopo ya kuongeza mtaji mara nyingi ni mwaka mmoja, miaka miwili, na mauzo inaendana na mauzo alionao mteja. Lakini kuna mikopo ya ujenzi. Ndugu mtangazaji, huwezi ukaweka mkopo wa ujenzi kwa mwaka mmoja, inategemea pia kitu ambacho mteja anakitengeneza. Kwa hiyo tuna structure pia kwa muda mrefu kwamba mteja alipe kidogo kidogo bila kukwama. Kwa hiyo kuna mikopo ya kununua asset, magari, vifaa vya kuendeshea biashara, kwa mfano tunasema equipments, labda machines, inategemeana na aina ya biashara. Kwa hiyo mikopo yote hiyo ina namna yake ya kurejesha, ina namna yake ambavyo tunakuwa tunaitengeneza. Kwa hiyo tunatamani sana wateja wetu waweze kutuelewa na wanapokuja wawe wawazi, tuweze kuwapatia kitu wanachokihitaji na wao pia watafurahia. Kama tulivyosikia kwenye forum yetu hii ya leo, viko vitu mbalimbali ambavyo vinachangia watu kutokupata mikopo. Kwa mfano, unakuta mtu ana wazo la biashara. Unapokuwa na wazo la biashara kama tulivyosikia kwenye forum, kitu cha kwanza cha kufanya pamoja na kutafuta tini na leseni na tax clearance, ni lazima mfanyabiashara ajue umuhimu wa kutumia akaunti za benki, ili pindi tu atakapoanza kuuza biashara yake, atakapoanza kuuza bidhaa zake, basi zile fedha ziweze kuingia benki. Kwa namna hiyo tunaweza kumtambua mteja. Mteja tutamtambua kwa akaunti yake, vile anavyouza, biashara iko kubwa kiasi gani ama iko ndogo kiasi gani, inahitaji mtaji ama kuwezeshwa kwa kiasi gani, ni kupitia akaunti za benki. Kwa wengi walikuwa wanakwama kwa sababu hawakuzoea kutumia akaunti. Kwa hiyo unakuta kwamba ukianza kuyatafuta yale mauzo, ukianza kutafuta ile biashara iko wapi, na wengine licha tu hata kutumia akaunti za benki hawatunzi records, hawatunzi hesabu zao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kila kitu kina utaratibu. Kwa hiyo tuko hapa kueleza utaratibu namna gani kuweza kuzifikia taasisi za kifedha kama benki na kuweza kupata mahitaji ambayo wanahitaji hususan kwenye upande wa mikopo. Uchumi wa Tanzania mkubwa unatokana na kilimo.
Kwa hiyo kama benki ya Equity na sisi pia tunaendelea kuziunga mkono juhudi za serikali katika kuinua kilimo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi benki imejiwekea kabisa kwamba mikopo yote tutakayokopesha lazima 30% ya mikopo ya benki inayokopesha ielekezwe kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaweza kuwainua wakulima pia wa aina zote.
Kwa jina naitwa Kecho Nkya, ni mkurugenzi wa Kecho Agro Supplies. Kwa hapa Mwanza niko Buswelu, najishughulisha na kilimo na mifugo pia. Nimefurahi sana kuja kwenye hii semina ya leo. Tumejifunza mambo mengi, namna ya kutunza, ya kuzalisha, namna ya kuweza kuwa na akaunti tofauti tofauti, iwe tuwe na akaunti za biashara, lakini tuwe na akaunti pia za kuweza kutusaidia. So tumejisikia vizuri na hivi vitu huwa vinatusaidia, maana bila elimu unaweza usifike popote. Na mshukuru Mungu pia nimeweza kuwa na Equity Bank ambao wamesapoti kwenye shughuli zangu za kilimo na mifugo, na ni watu wema, ni watu wazuri, na hasa kwa kina mama wanasapoti sana wamama, wanasapoti wale watu ambao na vitu ambavyo vinaonekana. Kwa kama wewe ni mama unauza mboga mboga sokoni, unauza matunda, wako tayari kusapoti mradi tu uweze kuwafikia na kuweza kupata hizi elimu, sana sana elimu ambazo tunazipata. So ni kitu kizuri, na bahati mbaya au nzuri, bahati nzuri niseme, mimi nimehudhuria sana kwenye mafunzo, na hapa nilipo sikuanza kwa ukubwa, lakini angalau hapa kuna kitu kinaonekana nakifanya. Hivyo vyote ni kwa sababu ya kupata mafunzo, kuwa karibu na watu, inatufundisha kufanya vitu vikubwa na kukutana na watu pia ambao wanafanya vitu vikubwa kuliko sisi, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kitu unafikiri unafanya, kumbe sio kwamba unafanya. Kuna watu wana historia zao, ukikutana na watu ndio unajua kumbe hakuna anachokifanya. So mimi nimefurahi. Hata sisi tunaoonekana sasa hivi sio kwamba tulianza, yani kuna mama yuko nyumbani anatamani kufanya kitu. Kama uko nyumbani, jitahidi sana kufanya chochote, kwa sababu mtu yeyote anayetaka kukushika mkono ni kwamba una kitu mkononi. Unaweza kuwa nyumbani ukalima mboga mboga, ukauzia majirani, hiyo mwisho wa siku itakuwa fedha. Basi mwisho wa siku utakutana na hawa wa fedha, kuna mtu atakutambulisha. Lazima ufanye kitu ili uweze kusaidiwa. Huwezi kuwa mama nyumbani ukafanya chochote, ukafika popote.
Kwa majina anaitwa Samuel Juma, ni mjasiriamali jiji la Mwanza,
Shusha basi na wewe sasa hapo.
fanya kazi maeneo ya Nyerere Road ama Makoroboi. Ni katika suala ambalo ni la mikopo especially kwa wajasiriamali, limekuwa watu wengi wakilipenda na kulifanyia kazi, na wengi wamekuwa wakinufaika pamoja na hiyo mikopo. Asilimia kubwa wamekuwa wakipata mikopo na wengine wakishindwa kwa sababu ya vigezo na masharti wanayokutana nayo. Ama mwingine anachukua mkopo anashindwa kufanyia biashara, hivyo unamletea changamoto, anashindwa tena kurudia kuchukua mkopo. Mimi kama mjasiriamali nina sapoti kwa wale wajasiriamali ambao wanahitaji mikopo katika benki tofauti tofauti, mashirika, waachane na masuala ya kausha damu, watafute sehemu ambayo kuna mikopo ya riba nafuu ambayo inaweza kuwakwamua kiuchumi na kuwafanya wakatoka kimaisha. Wengi wao wameshindwa kwa sababu wanaogopa, wanapofika katika mabenki wanaogopa kufaiti namna ya njia za kupita ili wapate hiyo mikopo. Kikubwa ni wasisitize wajasiriamali kwamba mikopo ipo na inapatikana. Wengi Wetu twende tujipatie mikopo, tupate kufanya biashara zetu na kujiendeleza katika shughuli zetu za biashara.
Ukiisha sema naingia sehemu, huwezi kuogopa changamoto. Ukiogopa changamoto huwezi kufika sehemu yoyote. Changamoto kubwa, watu hatujiamini. Yaani unataka kwenda sehemu fulani, mfano unasikia Equity Bank, unaona ni kitu big, ni kitu kikubwa, huwezi kufika. Kwa ni vizuri unapokuwa na changamoto kusogelea hizi taasisi ambazo zinatoa fedha, upate elimu, wanaweza kukusaidia na wanakusaidia kulingana na wewe mwenyewe ulivyojipanga.
Kwa majina naitwa Wilfred Minani, ni soko kuu maeneo ya Mukeshi Vunja Bei. Changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara wanaipata kushindwa kukopa kwenye mabenki ya kiserikali, kwanza ni ule mzunguko. Mzunguko unakuwa ni mkubwa, wanahitaji vigezo vingi. Lakini haya mabenki, makampuni mengine haya madogo madogo ya kausha damu hawana mizunguko mingi, ukienda ni haraka haraka mtu anapata hela. Kuhusu swala ambalo linafanya watu wengi wanakwama, kuna wengine wanachukua hela kwa mpango kabisa kwamba bana nikichukua mkopo nifanyie biashara, lakini baada ya kuchukua ile hela anaenda kununua labda gari, ananunua nyumba, aelekezi kwenye biashara halisi aliyoombea ule mkopo, akitegemea kwamba atakapozungusha labda ule mtaji mdogo alionao anaweza karejesha yale marejesho yake akabaki na usafiri. Hiyo ni changamoto inayofanya watu wengi wanakwama. Kingine, wengine wanakopa ndio kwa nia nzuri kwamba akichukua ile hela aweke afanye biashara, lakini mzunguko wa biashara nao unakuwa ni mdogo. Unakuta labda kwa siku hajauza, siku mbili hajauza, inafika muda mwezi umeisha, hela kuweza kupeleka kwenye mkopo kulipa lile deni inakuwa ni anakosa. Ile hela aliyoikopa unakuta anaimega tena, anaenda kurejesha marejesho. Mwisho wa siku unakuta anaingia kwenye madeni, anakosa namna ya kulipa, ndio hivyo.
Keshi Vunja Bei almaarufu Mkesh Daria, niko hapa Mwanza soko tokea 1985. Kuhusu mikopo, kuna aina nyingi ya mikopo. Kuna mikopo umiza, kausha damu, ni mikopo isiyofaa. Benki zetu zipo nyingi, ukiwa na nidhamu nzuri, mfano rejesho lako labda ni milioni 1, weka nidhamu ya kuweka 30,000 tu, weka kila siku upeleke benki. Yaani sio usubiri mwisho wa mwezi ndio uanze kutafuta hiyo hela. Unaweza ukajiwekea malengo kama rejesho langu labda let's say ni milioni 1 kwa mwezi, chukua 35,000 kila siku deposit. Kuna vitu ambavyo vimerahisishwa sana na benki zetu kama CRDB, NMB, unaweza kufanya. Lakini nachowaasa na waasa hasa wakina mama, unasikia mara nyingi anakimbia kwa 20% ya kausha damu, itawamaliza. Hakuna faida ya 20%. Na washauri sana wachane na hilo jambo, itawamaliza, hawataweza kufanikiwa hata siku moja. Image, unaweza ukaweka nidhamu kwa hiyo pesa uliokopeshwa, una nia pia ya kujenga, lakini huo mkopo ni wa biashara. Unaweza ukasema angalau niweke mfuko mmoja wa simenti. Kuna rafiki yangu mmoja nilishashuhudia amejenga nyumba yake kwa muda wa miaka 5, lakini alikuwa ananunua mfuko mmoja wa simenti peke yake. Alikuwa hana haraka na nyumba, aliendelea kupanga asset. Nyumba ni asset nzuri, lakini hairudishi marejesho haraka unavyoipangisha. Kwa hiyo pesa ya biashara iwe na nidhamu, na tunachowaonya na kuwaomba hasa wakina mama waachane na tabia ya kausha damu, itawamaliza na kuwafilisi.
Issue si kwamba wanashindwa kurejesha kwa wakati, ni namna mtu alivyochukua mkopo na kupangilia. Mwingine unaweza ukachukua mkopo badala uelekeze kwenye biashara, unaelekeza katika matumizi binafsi. Hiyo pia nayo ni changamoto. Unapokuwa unafuatilia chanzo cha mtu kufeli katika mkopo wake, wengi huwa ni chanzo cha kuingiza mkopo katika matumizi binafsi, sio biashara. Ama akafanya biashara akafeli katika elimu ya biashara, namna ya kuendesha biashara yake akashindwa. Kwa hiyo hii si kwamba watu wote, ni asilimia chache ambao wanafanya hiyo kazi wanashindwa. Nina uhakika wengi ambao wanatumia njia za mikopo wananufaika nayo. Mfano, wajasiriamali walio wengi, especially hawa wadogo wadogo, wengi mfano wanatumia NMB, wanatumia Chapchap account na wanapata mikopo.
Watu wanataka kufanya vitu na watu ambao wanafanya kazi. Wewe unauza vitumbua, basi vifanye vile vitumbua vyako viwe bora. Mimi wakati nakutana na Equity Walinitafuta kulingana na kazi zangu ambazo ninazifanya. So waliniona kwamba huyu tukimuingiza sehemu fulani anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna watu sio kwamba hawafanyi vitu, lakini hakuna mtu wa kuwafikisha pale ili waweze kujua kwamba kuna taasisi. So hawa watu wa fedha wanachotakiwa kufanya pia ni kujaribu kuingia masokoni. Wale wamama wa masokoni ambao wanauza vitu kama mchicha, ni watu wanapata pesa kila siku na hawajui hata kama ni shilingi 100 anaweza kuitunzaje ile shilingi 100 kesho ikawa 200. Kwa hiyo ni uoga wa watu na wanafanya, lakini hakuna mtu anayewafikia. Ni kujitahidi sana kuwafikia ili waweze kufanya vitu vizuri zaidi.
Kausha damu kwa msemo wetu wa Kihindi ni sawasawa na kuni la moto linalowaka umelishikilia. Hutaweza kumaliza ule mkopo kwa sababu ya asilimia 20, 30 kila mwezi. Mwishowe huo msemo wake una maana kuu kwamba wewe usiendelee kushikilia nini kuni linalowaka mkononi, litakuja kukuunguza mkono na kukumaliza na kukufilisi. Ndio maana fupi ya hiyo.
Kwa hiyo unawashauri wanawake,
Na washauri waache kabisa kuingia. Kuna mabenki mazuri kama NMB, CRDB, Akiba, NBC. Kuna mabenki mazuri yenye riba nafuu na yenye kuwajali wateja. Hii haiwafai kabisa.
ukiwa kama mfanyabiashara, nidhamu ya fedha inakuwaje?
Nidhamu ya fedha inategemea na mfanyabiashara mwenyewe. Kumbuka, unapoweka dhamana nyumba yako, kuhakikisha una familia yako inayokutegemea kwa uhai wa maisha ya baadaye ya vijana wako. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu. Nilitoa mfano kwamba kama una rejesho la milioni 1, jitahidi at least 35,000 unaiweka kila siku, kuiweka kwenye akaunti yao ya benki, kwenye akaunti yako ya benki, kuliko kusubiri mwisho wa mwezi.
Wangu kwa jamii, kwanza wasiogope benki. Benki ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Benki ni kwa ajili ya kuiwezesha jamii inayotuzunguka hususan wafanyabiashara wakubwa, wadogo, wakati. Kwa hiyo wakaribie benki kwa ajili ya kuweza kupata huduma zote wanazozihitaji, na tuweze tu kusema kwamba mbali na mikopo, benki inatoa fursa mbalimbali. Kama tulivyoelezea, kuna akaunti mbalimbali za kuwasaidia wateja. Kwa mfano, tumezungumzia akaunti yetu ya Jijenge, mteja anaweza kudunduliza kidogo kidogo kutokana na malengo alionayo, akafikisha kiasi fulani kabla hajaanza biashara, akakipata kupitia kwenye ile akaunti. Lakini pia tumezungumza akaunti ya ordinary, ni akaunti ambayo anaweza kufungua mtu yoyote, haina masharti magumu. Kianzio cha pesa ni kiasi chochote, hata 1,000 unaweza ukafungua hiyo akaunti. Lakini tumezungumzia akaunti ya fixed, inategemeana sasa na malengo na mahitaji ambayo mteja anakuwa nayo.